Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا ومصطفانا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه إنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد.
La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Laqad aqaftu amamakum wa qiftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi shwiya wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sunaze ni ayamin al-ashr min Dhulhijja, ni kujipinda na masiku 10 haya, masiku ambayo yameapiwa katika Suratul Fajr, wal fajr wa layalin ashr washafi'il wal watr. Mwenyezi Mungu ameapa na wakati wa alfajr, lakini pia akaapa na masiku 10 ya Dhulhijja, na akaapa kwa namba shufa na namba witiri. Ulama tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Unapoona Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kaapa, basi mara nyingi hapi na vitu vidogo, anaapa na vitu vikubwa. Inna ladhaima kufuha al'udhama, anaapa na mambo makubwa kwa sababu yeye ni mkubwa, na mambo makubwa kiboko yake inakuwa ni wakubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora kwetu sisi, na ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalal hiwar akitaka kuzungumza chochote kuhusiana na Mtume Muhammad, basi utakuta hata vile vilma anavyozungumza naye bila shaka si maneno ya kawaida kawaida. Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sura hii kesho kutwa itatusababisha tuwe katika jambo. Inna a'tainaka al-kauthara, hakika Muhammad tumekupa kheri nyingi sana. A'tainaka, mara nyingi ikija kwa utia ni kupewa, lakini ni kupewa mambo machache, japokuwa sometime inatumika hata mambo mengi, lakini lugha ya mambo mengi atainaka, si atainaka. Lakini hakikatan Mtume hajapewa mambo machache, yeye amepewa mengi kuliko hata wenzie mitume. Wakati anakwenda safari ya Isra wal Mi'raj alisema kullu nabiyyin ithna ala rabbih bithana'in jamil wa ana muthni ala rabbihi jalla jalal. Naona kila mtume amemwaga sira zake juu ya Mola wake na kumhimidi, na mimi nipate fursa ya kutabarruk. Basi akaanza kwa kutiririka kusema Mtume Muhammad, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifanya mimi rahmatan lil alamin, ni rehma kwa ulimwengu mzima. Na katika hadithi amesema innama bu'ithtu rahma wa lam ub'ath la'anan, mi si chingine chochote, nimetumilizwa ni rehma kwenu nyinyi, sikutumwa kutukana na kulaani watu. Na sehemu nyingine akasema innama rahmatun ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma nilopewa zawadi, nilopewa hidaya kwenu. Na ndio maana tulimuona Rasulullah ilikuwa hata akiudhiwa saa nyingine anacheka, mara nyingine akikerwa hakasiriki, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika watu wote kaniamini mimi ni rehma. Na sisi wote tuna trend, tuna enjoy, tunafurahia, tunaishi kwa rehma kama hiyo.
Wajua hivi sasa dunia ni tamu sana kuliko zamani. Dunia hii muione hivi hivi, ilikuwa ina shida sana zamani, ilikuwa haikupoa. Dunia imepoa wallahi baada ya kuja Mtume Muhammad. Dunia haikuwa na utulivu, kulikuwa kuna wanyama wakali, kulikuwa kuna viumbe wa ajabu ajabu. Angalia, kuna ndege wanaitwa bakhati au wanaitwa rock na wazungu. Ndege anaitwa mwamba, na ni mwamba kweli. Ni ndege ambaye yule tembo ndo anamdokoa, anapeleka chakula cha watoto wake nyumbani. Wangekuwepo ndege kama hawa leo wangetusumbua hakikatan. Walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad, ili tupate utulivu sisi katika dunia. Kuna wajukuu wa Sayyidina Nuh wanaotokamana na mtoto wake anaitwa Yafith. Ni binadamu ambao wana kero, wanakula kila kitu, wanakula mpaka binadamu wenzi wao, damu yao ya moto. Viumbe hao wanaitwa Yaajuja wa Maajuja, na hawafi mapema, labda afe ataishi mpaka amuone mjukuu wake wa 1000, si leo tena. Akaja mcha Mungu mmoja aitwa Dhulkarnaini ibn Kahtan, akawatengenezea ukuta, wamastata'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqaba, wakawa hawawezi tena kupanda, wanateleza. Dunia ilikuwa hivyo, lakini sio hivyo peke yake. Ilikuwa mtu akifanya dhambi, dhambi yake peke yake sote tunapata bakora. Ili lilimkera Nabii Allahi Musa mpaka akamfuata Mwenyezi Mungu ambia, anta adilun, wewe ni mwadilifu na unaamrisha uadilifu. Inakuwaje dhambi ya mtu mmoja sote inatupatiliza? Mwenyezi Mungu akamteremshia nuas, naumun qalil, usingizi mdogo. Wakati amelala wakatokea siafu mmoja akamng'ata mpaka akashtuka, akamwona ipo kwenye kidole chake, akamua siafu kama yule. Akaona wengine wametengeneza msururu na wale wengine wote akawachoma moto. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, mbona umeamka? Ambia, ya Rabbi, kuna siafu kaning'ata. Wamekung'ata siafu wangapi? Ambia mmoja. Na hao wengine ambao hawajakung'ata mbona unawachoma moto? Ambia hata hawa wanachelea wanaweza wakaja kuning'ata. Samaki mmoja akioza ni wote, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia, basi jibu la swali lako ndio hilo. Mimi akiniasi mtu mmoja na adhibu wote, kwa sababu pengine na wengine wakaniasi. Lakini alivyokuja tu Mtume Muhammad, hivi sasa dunia haiendi hivyo. Nabii Musa siku moja akakusanya watu kama hivi msituni, istisqa, kuna ukame, utash, kiu, watu wataka mvua na watu wanakufa. Kaomba dua zote kama mtume wa Mwenyezi Mungu, akaambia ya Rabbi, mbona dua zinadunda? Mwenyezi Mungu akamwambia, inna baina sufufi musallina rajulan as, katika hizo safu za wasalihina kuna mmoja ananiasi, kwa dhambi yake nyote mtapata adhabu na mvua haiji, hata bora muondoke nyumbani. Nabii Musa akatangaza, man kana asiyan lillahi falyakhruj min huna, anayejua anamwasi Mwenyezi Mungu hebu atoke, tunaumia kwa sababu yake. Lakini angalia rehma ya Mtume Muhammad, wallahi unaasi na jirani yako anapata shurbatan minal ma, angalau funda ya maji na leo dhambi ziko wazi wazi, lakini maisha yanakwenda, lakini unatoka. Na saa nyingine wewe mwenyewe ndio mudhnibun, mtenda madhambi, lakini Mwenyezi Mungu anakupa. Msisahau tuna enjoy sana kwa hii rehma. Ndio maana huyo Nabii Musa aliomba aje tu awe raia wa kawaida katika umma huu. Yaani hatujaijua nafasi tuliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tungeijua maamrisho yake yote tusingeyaacha kima cha chini. Hizi siku za Dhulhijja tungemwamini sana, isingepita hata siku moja bila kufunga we, japo kheri ziko nyingi ndani yake. Hukujua nani anakuzungumzia.
Nabii Ibrahim alivyoona kheri ya umma huu, wallahi aliomba waj'alni sidqan, nijalie basi angalau nitajwe kwa kheri, mwisho mwisho wantajetaje. Yani kaomba kutajwa Nabii Ibrahim, yani hata kutajwa kwake anaamini mambo yake ni mazuri. Msisahau yuko peponi. Hapo alipokaa Mtume alimkuta kaegemea mlango wake, kaegemea mgongo wake umeelekea peponi. Anaomba watu wa Kariakoo wamtaje katika umma huu, na kweli tunamtaja. Na hata hivi sasa kwenye sala zetu tutamtaja. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Mnataja sana, kaomba sharafa. Mtume si mchezo. Ngoja nikuongeze kipengele, pengine ukahisi sisi tuna neema kubwa kuishi naye kiongozi huyu. Kalamu ilivyoumbwa ndio kitu cha kwanza. Fakala lahu uktub, Mwenyezi Mungu akaiambia hebu andika kalamu. Fakataba makadiru kulli shay, ikaandika kila kitu. Lakini ilivyoambiwa andika, ile amri ya Mwenyezi Mungu ikaanza kurukaruka miaka 50, kalamu ina fly. Nimeambiwa niandike jamanini, malaika niacheni mimi naandika, hata haijui itaandika nini, lakini kwa raghba ile amri ya Mola wake kalamu. Baada ya miaka 50 inajiuliza, sasa naandika nini? Mbona narukaruka tu? Mwenyezi Mungu akamwambia, haya niandike nini? Ambia sasa njoo andika qaumu Nuh man amila salihan fil janna wa man amila su'an fin nar. Tuandikie watu wa Nuhu watakaotenda kheri wote peponi, watakaotenda shari wote motoni. Kisha watu wa Idris, kisha watu wa Nuhu, kisha Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Yusuf na kuendelea. Kalamu ikawa inaandika inaandika mpaka ikafika zama za Mtume Muhammad. Ikaendelea kuandika ummati Muhammadin man amila salihan fil janna wa man amila su'an fil nar. Watu wa Muhammad watakaotenda kheri wote peponi na watakaotenda shari wote motoni. Ilivyosema hivyo, Mwenyezi Mungu akaipazia sauti, akaiambia kalamu, taadab, shika adabu yako. Ile shika adabu ikakatika na wino ukamwagika, na Mwenyezi Mungu akaghadhibika, akaambia ukianza kuzungumzia habari kuhusiana na ummati Muhammad usiandike kwa akili zako, kwanza nisikilize. Hayo uloandika sawa, lakini ukifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam andika hivi: qaumu Muhammadin, watu wa Muhammad, man amila salihan, yule ambaye amefanya mazuri peponi, wa man amila suan, na alofanya mabaya, usiseme motoni kama nyumbati zingine, andika Mola anasamehe. Na wallahi maneno haya yapo katika lauhi mahfudh, ummati Muhammad, Mola anasamehe. Kalamu ikasahihisha maneno yake. Hii yote hii ni rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ni rahmatan lil alamina, ni rehma kwa ulimwengu. Na ukisema al alamina ni jamu ya al alam, ni ulimwengu nyingi. Ni ulimwengu si dunia peke yake mabwana. Ni ulimwengu, baadhi wanasema ziko 35, wengine wanasema ziko 40. Malakuti, jabaruti, yani kuna ulimwengu wa hayawanati peke yake, wanyama peke yake, binadamu peke yake, majini peke yake, Yajuja wa Majuja peke yao. Zote hizi rehma zinakwenda kwake. Na ndio maana sasa Mwenyezi Mungu angesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ingekuwa lil alamin ni jamu ya alim, ingekuwa ni binadamu peke yake, lakini lil alamin mpaka majini, mpaka ibilisi anaingia ndani. Sasa ibilisi anatuponza, ibilisi ana uadui mkubwa na kipenzi chetu, hafai kuipata rahma.
Ndio maana Sheikh Dadbir katika hashia yake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ya Isra alivyopasuliwa ule moyo wake, wanaza ma kana bihi min al-adha, kuondoshewa kwake nyongo, na mwingine akasema kaondoshewa uchafu. Mtume hana uchafu, hakuondolewa uchafu. Anasema aliondolewa nasibu ya rehma, fungu, nasibu min arrahma, iliondolewa fungu, si uchafu, fungu la rehma, ili lisipate kumpata Ibilisi mal'un. Na ndio maana mabwana, Mtume daraja yake vile alivyo, hata tukifasiri Qur'ani tunashauriwa kwanza, kabla hujafasiri, hebu itizame makamu yake Mtume Muhammad, na usipofanya hivyo unaweza ukatuhumiwa. So Qur'ani yenyewe yote imejaa sifa zake, na wengine wanasema nusu ya Qur'ani yote imejaa sifa zake. Nichukue aya moja tu alafu nikuambie jambo katika maneno kuhusiana na masiku haya ya Dhulhijja. Angalia, kuna aya inasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Liyaghfira laka Allah, ili Mwenyezi Mungu akusamee Mtume Muhammad, ma taqaddama min dhanbika, yalotangulia katika madhambi yako na yaliyochelewa. Usiende mbele. Nikikuuliza dhambi za mtume ni zipi, utaniambia dhambi zake ni zipi mtume? Wewe huogopi tu kusema usamehewe dhambi zako. Ni kweli umefasiri na baadhi ya fasiri ziko hivyo, lakini uhalisia si hivyo. Mtume hana madhambi hata ya bahati mbaya, na hata akitenda hayaandikwi. Mimi na wewe ndio twenye madhambi, na dhambi zina majina mengi, zinaitwa as-saghair, dhambi zinaitwa allamam, dhambi zinaitwa khati'atan, dhambi zinaitwa sayiatan, lakini pia zinaitwa dhamban. Yote ni majina ya madhambi, na haya majina Kiarabu yana maana zake. Kiarabu kina utajiri mkubwa. Waweza ukakuta hii mic, hii simu ina majina tele. Kuna simu inaitwa talafunun, basi ni simu ya mezani, hatifu ardhia. Lakini kuna naqalatun, kuna simu ambayo unatembea nayo. Hata mwezi, kuna mwezi unaitwa shahar, kuna hilal, kuna qamar, iko maana yake. Hata Ibilisi, kuna Iblis, kuna shetani. Si kila wakati tu ni Ibilisi, si kila wakati tu ni shetani, hapana, iko maana yake. Mfano kiumbe akiitwa Ibilisi, maana hizi ni sifa, ni yule ambaye ametenda dhambi yeye tu na Mungu wake basi. Lakini akitenda dhambi akamshawishi mwingine, wakawa wawili katika kutenda dhambi, huyu anaitwa shetani. Tizama hata mtiririko wa Qur'ani, Allah anasema fasajadu illa iblis, wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi peke yake amekataa kusujudu, yeye peke yake. Lakini kwa Adam fazallahuma shaitan, shetani akamtelezesha kwamba yeye amepata madhambi kidogo na Ibilisi kapata madhambi. Hapa hakuitwa Ibilisi, aliitwa shetani. Ndio matumizi ya lugha. Kwa hiyo kama umenielewa, pia ukisema as-saghair ni madhambi, lakini vile vijidhambi vidogo vidogo ambavyo ukienda tu kuswali vinafutika, jamii as-saghair. Lakini kuna madhambi yanaitwa allamam, kuna mengine yanaitwa khati'atan. Dhambi ikiitwa khata ni ile ya tikrara na mikrara, ni ile unarudia rudia. Ndio mwenyewe akatuambia kullu bani adam khata'un, kila mwanadamu anakosea, na wewe umekosea umerudia. Inna Firaun, hakika Firaun, wa Hamana na Hamana, wa junudahuma, na askari wao wanaopokea amri kutoka kwao. Allah anasema kanu khatiin, walikuwa na makosa ya kurudia kurudia. Tuachane na yote sasa. Ikija kuitwa dhamban, hii ni mijidhambi mikubwa ile mibaya, kuua, kuzini, kushirikisha.
You can imagine, Mtume anaweza akanasibishwa na dhambi kama hizi, liyaghfira lakallahu min dhambika, midhambi ya ushirikina, si angalau basi madhambi madogo madogo? Haiwezekani kabisa. Maanake dhamba ndio masdari yenyewe, adhnaba yudhnibu dhamban. Ni kwamba hurufu hii ni hurufu khitab, inapoingia masdari siku zote na ikidhifishiwa kitu masdari, ina uwezekano mkubwa ikawa ni fa'il alokusudiwa hapo ndo mwenyewe, lakini pia inawezekana ikawa ni mafuul, anakusudiwa dhambi za wengine walizomtendea, si yeye. Na mifano hii imekuja mara nyingi ndani ya Qur'ani. Mfano mathalan, ukiangalia suratu Maida, Allah anasema faman taba min ba'di dhulmihi, atakayetubia baada ya dhulma zake, huyu ni fa'il, kafanya dhulma. Sentensi ile ile katika suratu Shura ya nyingine ikasema wala man intasara ba'da dhulmihi, atakayenusuriwa baada ya kudhulumiwa. Hapa amekuja ni mafuul, sentensi ile ile, huyu mfanyaji, kule amefanyiwa. Kwa hiyo lugha inaruhusu anna lughatan tarkhusna anusnida, lugha hapa imeturuhusu. Kumbe hii ibara inawezekana inakusudia dhambi kubwa kubwa alizotendewa Mtume, na masdari ndio ilivyo. Tizama, kuna aya moja anasema wayatanajawna bilithmi waludwani wa maasiyati rasul, wakanong'ona kwa madhambi na uadui na kumwasi Mtume. Sasa hapa maasiyati rasul, hii maasia ni masdar, inaweza ikaingia na kusudiwa Mtume ndo kaasi, na inaweza ikaingia amekusudia kuasiwa Mtume. Lakini ili uyajue haya, ukiifasiri hiyo Qur'ani yenyewe kwanza tizama dalalatu sibaq, maneno yaliyotangulia, nini sababu nuzuli yake, kulikusudiwa nini hapo palipopita. Lakini pia tizama dalalatu siyaq, hapa yalipotua maneno tunaishi kuna jambo gani. Lakini pia dalalatu lihaq, uko mwisho nini kita trendi. Bila kuzingatia vitu kama hivi utahukumu bure bure tu. Hapa ukitizama dalalatu siyaq, ni watu walikuwa wakimtukana Mtume katika salamu. Kwa hiyo wa maasiyati rasul, kumwasi Mtume ni kwamba Mtume kausiwa kutokana na maneno yaliyopita. Japo Mtume anasema inni astaghfirullah, mimi naleta istighfar na toba kwa siku mara 100, haimaanishi ndio tayari Mtume ana madhambi. Katika suratu Ghafir Allah asema fasbir anna wa'da Allahi haqqun wastaghfiri lidhambika. Muhammad, kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, ahadi ya Mwenyezi Mungu kwako ni ya kweli uliotendewa, lakini lete toba kwa madhambi yako. Hii inawezekanaje? Mimi nimeenda serikalini, nimeshtaki kesi niliyofanyiwa, serikali ikaniambia basi tulia, usiwe na wasiwasi, serikali itashughulika na jambo hili, lakini na wewe jutia makosa yako. Inawezekanaje na kati mimi nimetendwa? Fasbir anna wa'ada Allahi haqq. Lakini hii inna fatahna ilikuja kwa sababu gani? Ni zile siku ambazo Mtume amepata fathu Makka, kuufungua msikiti wa Makka, na akawa anaisoma kwa wingi. Sasa kuufungua msikiti wa Makka na kusamehewa Mtume dhambi kuna husiana na nini? Sana sana ni kwamba watu husamehewa dhambi kwa rehema ya Mtume Muhammad. Sasa tunaye kiongozi ambaye hana dhambi na makamu yake ni kubwa, na kilma chake ni kuambieni maneno ya Mtume, mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Siku zote maneno yake ni madogo, lakini yana falsafa kubwa. Ni malezi maneno kwa kukuambia ukitaka, yani leo hii Muislamu ambaye hata mambo yake hatoboi, hata mambo yake yamejifunga, madeni mengi, hadith wala haraj, ana tatizo huyu, hajamfahamu Mtume wallahi, kwa sababu fukara katika Uislamu haukubaliki. Miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba, wa a'udhu bika minal faqri wal kufr. Huo ndo msimamo wa wanazuoni, najikinga na ukafiri na ufukara. Angalia maneno yanafanana, fakri, kufur.
Manake mtu akiwa fukara ni rahisi kuingia katika ukafiri. Mwanachuoni mmoja asema, lau kana alfaqru shakhsan la aqtulanna, ufukara angekuwa mzee fulani ningemuua mara moja, kwa sababu misikiti haiishi, haifai kujengwa, haitimii. Shauri ya ufukara si kitu chengine chochote, lakini watu wakimtumia Mtume vizuri, ufukara unaondoka. Sasa tuna miezi minne iliyoharamishwa kumwaga damu, tunasema miezi mitukufu. Hii imekataza kuvuruga damu, lakini kuna mwezi wa Ramadhani ni mtukufu, lakini kuna almawasim muhtaram. Ukiacha ile miezi mitukufu mitukufu, trendi ya yote, kitu kizito katika dunia ni hizi siku 10 hizi za Dhulhijja. Hizi siku 10 zinashindia mpaka zile siku za Ramadhani, labda zile siku za mwisho za 10 la mwisho tu. Kwa hiyo hizi ni siku ambazo anasema ma min ayamin al'amalu salih ahabbu fihinna ila Allah, hakuna dua, hakuna maombi, hakuna sadaka ambayo itatendwa katika masiku haya Mungu anaipenda na kuiridhia kama kipindi hichi. Ina maana kipindi hichi ninakuhakikishia wallahi, nikiwa katika makama ya Mtume Muhammad, umeomba dua sana we, mara nyingi hazikupita. Kipindi hichi ukiomba dua imepita moja kwa moja. Ndio wanachuoni wakasema tufanye dua mbili, tafaulin, tuombe dua za kimatendo. Kuna baadhi ya matendo ambayo itakiwa myafanye kipindi hichi. Kuna dua za kimatendo ukizifanya, Muislamu umefanikiwa kiasi kikubwa sana. Cha kwanza, dua ya kimatendo, kithirisha qiyamul laili. Yani nasema kwa ajili ya kukuhamasisha wewe, toka haya masiku yameingia, wallahi sijapitiliza usiku hata siku moja, lazima nisimame. Jambo la pili, dua utafaulin, linaloleta uchumi kwa haraka, silatur rahim. Mwenyewe ndo anasema man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka ukunjufu wa riziki na kubarikiwa umri wake, falyasili rahimi, aunge kizazi. Siku hazijaisha Waislamu, angalau kila siku wale ndugu zako wa zamani hata wakumbuki, hata simu tu, yani ndio unatengeneza maisha yako. Ili la pili. Jambo la tatu, dua utafaulin, jambo kubwa sana. Jitahidi hizi siku, kila siku unamlisha japo maskini mmoja. Unajua chakula kina thamani kuliko pesa. Tukitoa salamu hapa baada ya kumaliza hutuba tukasalishana, alafu akasimama mtu anatoa mawaidha, asema inshallah shekhe atazungumza mpaka saa 9, lakini baada hapo kuna baraka ya chakula. Atoki mtu, anayetoka ana dharura kubwa sana. Laqamun tadfa naqamatun, kulisha, hasa ukamlisha mzazi. Watu wameshtakia hali ya umaskini. Fa amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi yahanan, anasema Mungu ananitesa kwa umaskini. Allah akakataa, kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadhuna ala ta'ami al-miskin, hamlishi, mngelisha msingefikie hiyo. Wakati Mtume anaingia Madina, awwalul khutba, khutba ya kwanza ya kwanza kihistoria, asema ayuha nas, watu, afshu salam, mwe mnasalimiana, wa at'imu ta'am wa sallu bil-laili wan nasu niyam tadkhul jannata bisalam. Mkishasalimiana kabla ya kuswali usiku, lishaneni chakula. Yani mambo simple. Niambie mtu mmoja tu ana tabia kualika watu nyumbani kwake anawalisha maskini, huyo mtu hayupo. Nyie mtaona chakula ni jambo dogo. Mtume anaulizwa na Jibril, hivi wewe unajua limadha takhadha Allahu Ibrahim khalilahu? Wewe unajua kwa nini Nabii Ibrahim anaitwa Khalilur Rahman? Ambia sijui. Asema li ta'amihi ta'am, kulisha watu tu chakula. La mwisho, kwa sababu ni mengi, ni kumsalia Mtume kwa wingi kipindi hichi, lakini na kuchinja. Lakini mwisho ya yote, ile siku ya Idi, ukimaliza kuswali Idi, fasalli li rabbika. Ulama anasema sala iliyokusudiwa ni ile Idi kubwa. Ukimaliza kuswali Idi, wanhar, nenda kachinje. Ndio maana Mtume, kama mmefuatilia Idi kubwa na Idi ndogo, hii Idi kubwa sala yake na hutuba hufanya fupi. Angalia hata sala za kuswalishia ni fupi, ili watu wasiwekane msikitini muda mrefu wakawahi kuchinja, kwa sababu masahaba walichinja kabla ya sala. Mtume akamwambia hii sio udhuhia.
Kwa hiyo usiwaweke watu msikitini mpaka akachelewa kuchinja. Na kuchinja ukijua kuna umuhimu, Mtume alichukua wanyama wawili, akasema huyu mmoja namchinja kwa ajili ya masharifu wote familia yangu, huyu wa pili nachinja kwa ajili ya umma mzima. Wote Waislamu tumechinjiwa. Hata mwanamke kama anaweza achinje mwenyewe, kama hawezi achinjishe, ila kuchinja mwenyewe ni bora. Fatima Zahra binti yake kashika mnyama ili achinjishiwe, Mtume kamwambia njoo sasa mwanangu, angalia akishughulikiwa yule mnyama, we sema maneno haya, inna salati wa nusuki wa mahiyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kuchinja kuna faida gani? Mtume anasema tone moja ukichinja kabla halijatua la damu, Allah amefuta madhambi yako yote, na kila unyoya, anaambia masahaba, daraja thawabu. Sasa mimi na wewe maskini tunasema hapa kuna siri, tunachinja ufukara, tunachinja madeni yetu. Ndiyo maana baadhi ya madhehebu wakasema kuchinja ni wajibu, wengine wakasema ni sunna muakkada, wengine wakadiriki asochinja anaweza akaenda motoni. Na wewe kuchinja unaweza, simu hii 300,000, mbuzi laki, 120,000, unashindwaje kuchinja Muislamu siku ya Idi? Ya kwangu ni haya, tumwombe Allah atuwafikishe masiku haya matukufu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum bil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an as-sahiyata minhum wal malaikati ar-rahman muhyi al-layali bitilawati al-kitab amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imamil mashariq wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra'i al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nasi al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammarata al-Hamzata wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar wa aqim as-salat.